Sasa unasikia mwanangu, mimi nimekuita huku nje ili nikuweke sawa. Maana mimi akili yako naijua mimi mwenyewe. Naomba tutakapokuwa tumeingia ndani, mama yako akikuuliza chochote usijaribu kumwambia ukweli kwamba tumeenda hotelini tukala chipsi, tukala chapati na maharage. Umenielewa? Usipofanya hivyo nitakununulia soda jioni. Umenielewa kijana wangu? Maana kichwa chako hicho nakijua vizuri.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Siwezi nikasema chochote kwa mama, kwa sababu najua tukitoka hapa unaenda kununulia tena soda. Kwa hiyo siwezi kumwambia kiukweli, niamini mimi. Sasa hivi nimeshakuwa mdomo mdomo, nimeshaacha. Sawa baba, kuwa na amani.
Aya Matinga, niambie, ulivyotoka hapa na babako mlienda wapi? Kwa sababu simu yako nimeipigia haipatikani, simu ya babako naipigia haipatikani. Naomba uniambie ukweli, mlikuwa wapi? Na leo nimekuandalia wali mzuri, utakula utashiba mpaka utasaza. Ila nachokihitaji uniambie ukweli wako tu kwamba mlikuwa wapi basi.
Kwa hiyo mama, umeandaa wali na soda, si ndio? Usije ukanidanganya nikaja kukupa ubuyu wangu bure alafu wali ukakosa. Tafadhali mama, niambie tu ule ukweli, maana nakujua wewe muda mwingine kwa unanidanganya danganya na kwambia siri zangu, halafu nakuta sio kweli ulichoniahidi.
Na macho yalivyo kutoka hivi, mimi nikudanganye mwanangu kweli? Nikudanganye mwanangu ili iweje? Sio tena, sio soda tu. Ukishaniambia ule ukweli wako leo jioni nakupa hela ya kwenda kutembelea, ukale na warafiki zako huko mkaenjoy. Kikubwa tu niambie tu ule ukweli basi, maana babako yuko humu ndani alafu analia kwamba ana njaa, nimpikie haraka.
Yaani tumetoka hapa tukana na baba, tukafika sehemu, baba akachukua simu akampigia mama fulani hivi mbonge mzuri mweupe tena kakuzidi uzuri mamangu, nisikudanganye. Ehe, tukaenda kwenye kibanda akachoma chipsi na nyama mishikaki mitatu. Mimi wamenipa mmoja tu, wao wakala miwili miwili, jumla ilikuwa mitano. Unaona mama? Ehe, tukanywa na soda. Alafu akaniambia kwamba nikija hapa nisiseme kama tumekunywa soda. Alafu akaniambia hivi, nisiposema jioni anaenda kuninunulia soda. Kwa hiyo ukinipa hela ya kutembelea, baba akanipa hela ya soda, nakuwa na hela nyingi sana leo. Kwa mamangu ndio hivyo, lakini usiende kumwambia baba, atanichapa.
Hivi babako ananitakisha nini hasa? Kitu gani anakosa kwangu kiasi kwamba anaenda huko kwa malaya zake? Halafu asipokuwa na adabu anakuchukua na wewe kijana akataka kufundisha tabia mbaya, si ndio? Halafu naona kuja mbele zangu unanengeneka tu, oh, kanipa soda sijui nini nini chipsi, wanitangazia uchafu wako wewe na baba yako. Sasa leo naenda kunijua mimi ni nani, na kwa taarifa yako mchana hamuli. Yaani hapa leo ndo umeshatibua. Mimi nikajua hata mlikuwa sehemu za maana, mlienda hata kwa marafiki zake huko, kumbe upo kwenye umalaya tu. Baba mzima wa hovyo kweli, anakufundisha nini? Haoni kama umeshakuwa na hiyo mindevu kama ya sultani. Ngoja niingie ndani, tunaenda kuuana humo ndani. Yaani ukisikia kelele ujue tayari kimesha mramba. Leo nampiga mwiko wa kichogo, wewe subiri tu utasikia ndani humo.